Hii ni The Unique Story yenye pain story, my life is true story. Mimi naitwa Korumba Lebabas, mwandishi msomi. Huyu ni kijana mwenye ndoto za kuwa fundi wa ndege miaka michache ijayo. Ni kazi ya ndoto zake. Kutoka katika familia maskini sana, aliamini kwamba akisoma kwa bidii atafikia malengo yake. Akiwa kidato cha pili katika shule ya kata ya Kikwe iliyopo wilayani Arumeru mkoani Arusha, alionyesha cheche zake katika mtihani wa taifa alipopata division 1, yani daraja la kwanza katika mtihani wa taifa kidato hicho cha pili. Hivi sasa anaishi kwa wasamaria wema waliomwonea huruma na kumwepusha na kuishi mtaani. Wanakaa naye katika nyumba hii unaitazama, wanakula naye chochote wanachobangaiza. Hawana undugu wote na huyu kijana, walimwokota mtaani na sio matajiri, lakini wana moyo wa dhahabu. Anaitwa Steve Malile, kijana miaka 21 aliyepoteza uwezo wa macho yake kuona. Njia yake ya elimu aliyoamini kwamba ndo njia ya mafanikio ndiyo iliyomkwamisha na kumuumiza vibaya na kumfanya kuwa mlemavu wa macho na ombaomba anahitaji msaada wa kila kitu kila kunapokucha. Akiwa kidato cha 4 maabara, akiwa anafanya practical, kemikali zilimdhuru na kusababisha kupoteza uwezo wa macho yake kuona. Hivi sasa kijana huyu, mwanafunzi mwenye uwezo mkubwa sana kwenye masomo ya sayansi, anatangatanga kama njiwa, shule hajamaliza, mama alishafariki, baba na mama wa kambo hawajui chochote na hawajali chochote kuhusu yeye. Global TV inamleta mbele ya macho yako akikuomba msaada wa kiasi cha shilingi milioni 3 ili aweze kwenda kupatiwa matibabu ya macho arudi shule. Pia kwa serikali, hasa Wizara ya Elimu. Huyu alikuwa ni mwanafunzi wenu aliyepata matatizo akiwa shuleni. Steven anaeleza kisa na mkasa.
Asante. Kwa majina naitwa Steve Raphael Malile, ni kijana wa kwanza kwa mzee Raphael Malile. Nilizaliwa katika kijiji cha Mererani, kata ya Ndiamtu ya mtaa wa Kazamoyo. Na hii changamoto nilipata nikiwa shuleni 2020 nikiwa kidato cha 4. Nilikuwa nimebakiza siku 7 kwa ajili ya kufanya NECTA form 4. Hapo nakumbuka nilikuwa nipo maabara, na kutokana na practicals hizi za chemistry, kwa wale wataalamu wanaoelewa, ni kuna ile stage ambapo ikifika unafyonza chemical kama unavuta unachanganya na spirit. Sasa ukivuta vibaya ikavuka ile point of production mark, inakuwa na pressure, na ilitokea bahati mbaya nikaikuta nimesha imeza. Baada ya kuimeza sikusikia dalili zozote, ila kesho yake ambapo ilikuwa ni siku ya Jumapili kwenye muda wa saa 6 mchana nikaanza kusikia dalili kama kichwa kinaniuma, lakini sikuchukulia serious. Kumbe ni ile chemical ilikuwa inapanda katika mishipa ya fahamu, yani optic nerves, na ikaenda ikawa inazidi kuiblock ile mishipa na kuifanya isinyae. Siku ya Jumatatu na ndo macho sasa yakaanza kuuma. Nikaenda hospitalini, walimu wakanichangishia, nikaenda hospitalini, maana nilikuwa nakaa pale pale shuleni kama boarding, sio ile shule sio boarding ila ni ya bweni. Kwa hiyo nikaenda bweni, nikaenda hospitalini, walimu wakanichangishia, nikaenda Usa River. Pale Usa River baada ya kuonekana kwa tatizo limekuwa kubwa, wakanitundikia tu drip ili kupunguza, maana kwa pia natapika, wakanitundikia drip kupunguza kutapika. Imefika muda wa saa 12 jioni nikaanza kuona macho kama nafifia, lakini sikuchukulia serious, ni kama kitu cha kawaida tu. Saa 6 usiku nashtuka naona giza kwenye macho. Kwa haraka haraka sikujua kama ni macho yamepofuka, nikajua tu ni tatu zimezima za pale hospitalini. Kwa hiyo nikabidi niwaulize pale pale wahudumu, mbona nani hospitalini ni giza sana? Na kawaida hospitalini waga taa hazizimwi. Wakaona kama vile mimi ni kichaa, kutokana na jinsi swali nilivyokuwa nimeliuliza, wakajua mtu amechizika, maana macho yangu kama yamepofuka. Kwa hiyo baada ya hapo akanifunga kamba kwenye kitanda pale pale, akanifunga kamba na naji kufukuta ili kuelezea kwa mimi sioni, sioni, sioni. Baada ya kugundua kuwa sioni, waeleza sioni, kuja kunipima na kugundua kuwa macho hayaoni, lakini wakiangalia iris wanaona kama iris iko sawa tu, yani mboni ya jicho. Sasa ibidi uchukue transfer mpaka Tengeru. Tengeru ikashindikana. Tengeru ikashindikana, akachukua tena transfer mpaka KCMC. KCMC nimefika pale sikujua kini maana nilizimia baada ya kugundua mimi ni kipofu. Maana ilikuwa ni hali ambayo sikutegemea, ni ya ghafla ghafla tu. Kwa hiyo sikuitegemea, ikajikuta tu nimezimia. Nimekuja kuzinduka baada ya wiki 2, niko ICU.
Nikuta tayari nimeshatobolewa na mipira kwenye sehemu zangu za siri, kifuani kote, ili kwenye shingo pia kufanya dialysis, kutoa ile sumu ambayo iliingia nani mwilini. Baada ya hapo nikakaa takriban kama ilikuwa naenda mwezi, maana ilikuwa ni wiki tatu, wiki nne kasoro. Baada ya ile wiki ya tatu, ile baada ya wiki mbili kuisha wiki ya tatu, nikazinduka sasa, at least nikaanza kukaa, maana hata kukaa kwa siwezi, kuongea siwezi, kula nyesi kwa siwezi, maana ulimi kama ulimi kwa tena nifanyaje, imekuwa nzito, siwezi nikaroll chakula, inabidi tu kama ni uji, yani vile vyakula ambavyo ziko light, ni vile vyakula ambavyo ni vilaini sana, ndio kwa naweza nikaziswallow. Nikakaa kwa hiyo hali hapo hospitalini, huku nawaza mtihani, nawaza nitapona lini, nawaza nitakula, nitawezaje kula, nawaza nitatembea vipi, siwezi kula, siwezi kutembea, sioni. Kwa hiyo nilikuwa niko katika wakati mgumu sana pale shule, pale hospitalini. Kwa hiyo muda wote nimekaa hapo, nilikuwa situmii dawa yote ya macho. Kwa nilipata antidote ya hiyo chemical ambayo nilikuwa nimekunywa ili kuizidi kuiondoa taratibu taratibu, maana kwa imeshafelisha figo, maini kidogo, lakini sio sana, ila figo kwa zimefeli na milango ya fahamu kama ulimi. Yes. Kwa sasa nikakaa kwa huo muda wote hospitalini, wakawa wananitibu daktari, lakini kwenye macho hawakuwa shughuliki nayo kabisa kabisa, bila kujua kuwa optic nerves zinazidi kufanyaje kusinyaa na kukosa mawasiliano zaidi na katika disc za macho na lens na mishipa na ubongo. Kwa muda ulipofika kwenye wiki ya 4, wakanipeleka katika idara ya macho pale pale KCMC, wakanipima kwenye mashine zile, wakasema mishipa imesinyaa sana. Kwa hiyo wakanipa vidonge vya kufanya ile mishipa irudi katika hali yake, na baada ya kunipa vile vidonge nikavitumia kwa takriban kama miezi miwili, ile giza nilikuwa naona kwenye macho karibia ikatoweka yote. Baada ya giza kutoweka, nikawa naona rangi rangi tu kwenye macho, rangi zinabadilika badilika automatically, tu nikakaa naona, nikawa natembea tu nikabadilika rangi, nikaona dark blue, red, purple, kama panapambazuka, yani rangi nzito nzito. Kama sasa hivi hapa naona rangi nyekundu tunaiona sasa hivi hapa. Kwa nikatumia hizo dawa kwa hizo miezi miwili, nikaanza kuona mabadiliko yamekuja katika macho, kama giza likatoka kabisa. Lakini baada ya hapo nikakaa nyumbani, kwa natafuta namna ya kupata dawa zenye uwezo mkubwa wa kufanya nipone kwa haraka ili nirudi shule. Lakini baada ya kufuatilia fuatilia kuna kule, kutokana na gharama pia zilikuwa kubwa, tukapata kweli, lakini gharama kutokana na ilikuwa kubwa pia. Pale nyumbani kwa naishi mimi na baba na mama yangu wa kambo, maana mama alishafariki, maana mama mzazi simjui, alishafariki kitambo nikiwa na miaka 2. Kwa hiyo nikakaa pale muda wote nyumbani kwa natafuta namna matibabu huku na kule, tukabahatika kupata sehemu ambazo hizo dawa zinapatikana za kufanya recover. Kwa napambana hivyo hivyo na baba, lakini sasa shida ilikuja sehemu moja ambapo nilikuwa nikipanga na baba mara kwa mara vipi kuhusu matibabu, anasema mimi sina hela, sina uwezo, sina nini. Sasa nikaona mpaka mwaka ndo katika, na pale hospitalini nasema nikikaa miaka 2 bila kupata matibabu, maana matibabu yake ni ya supplement, nikasema naweza nikafanyaje nisirikave miaka 2 kisha naweza nisirikave. Kwa muda wote nikakaa hapo nyumbani, muda wote nimekaa nyumbani hamna matibabu nini, ni vidonge tu nimevitumia. Sasa nikaona kama vile hamna anayenijali, hamna anajali haya macho, na mimi maumivu nayasikia mwenyewe, naona mwenyewe, naona hali halisi, nikiangalia sioni chochote, na nahitaji kuona, nahitaji nami kurudi shule. Sasa kila tukipanga na baba anambia sina hela, sina uwezo, na sio kwamba kweli uwezo hana. Uwezo alikuwa nao kwa huo muda alikuwa nao. Sasa kila tukipanga, lakini anakuwa kama vile ananikwepa. Nikakaa kwa muda mpaka mwaka ndo kukatika. Siku moja nikiwa pale pale nyumbani, nilikuwa nimekata tamaa kabisa sasa kuona watu ambao wangenisaidia ndio hivi wananiambia uwezo hawana. Nilijikuta tu nimejioverdose. Nilijioverdose nikazimia kabisa hadi siku ya pili. Nilijioverdose kwenye muda wa saa mbili mbili usiku kwa nia ya kujiondoa kabisa maisha yangu ili nisiteseke na hii hali. Lakini Mungu alivyo ajabu, sikudhurika, sikufa. Nika survive tena. Baada ya kusurvive nikakaa tena kwa muda hapo nyumbani, hamna matibabu, hamna dawa. Nani ikabidi nichukue maamuzi magumu sana. Nikaenda kituo cha polisi cha pale pale karibu na nyumbani, kituo cha polisi nikaenda kuripoti kuhusu tatizo langu. Mzazi akaitwa,